Waheshimiwa wabunge mnaochangia, lengo la kanuni zetu kuelekeza kwamba uzungumze na kiti ni pamoja na wewe kutazama huku mbele. Na ndio maana kanuni hizo hizo zinakataza kusoma ili uwe unanitazama mimi natoa ishara gani. Ukishaona nimewasha hii mic, maana yake muda wako umekwisha. Ukichelewa inabidi nizungumze kwamba muda wako umefanya nini? Umekwisha. Kwa hiyo tuangalie huku mbele wakati ukichangia, ili ukiona tu nimewasha ujue muda wangu umekwisha. Mheshimiwa Jerry Slaa atafuatiwa na Mheshimiwa Hawa Mwaifunga. Mheshimiwa Dr. Pius Chaya ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nikushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia bajeti hii ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Na mimi niungane na wenzangu kumpongeza sana dada yetu Ummy Mwalimu na wenzake wote kwa nafasi hii na fursa aliyoipata kutumikia taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi mchango wangu nitauelekeza kwenye maeneo matatu. Kwanza, kwenye jiji la Dar es Salaam. Mheshimiwa Naibu Spika, jiji la Dar es Salaam lina historia ndefu kuanzia mwaka 1920 lilipopata hadhi ya kuwa mji mpaka lilipokuwa manispaa ya Dar es Salaam mwaka 1949 na lilipopata hadhi ya kuwa jiji tarehe 10 Disemba mwaka 1961. Mafunzo tuliyoyapata toka mwaka 72 mpaka mwaka 78 kwenye madaraka mikoani na mafunzo tuliyoyapata kuanzia mwaka 96 mpaka 2000 kwenye tume ya jiji, naamini tunaweza tukayatumia kwa upana wake katika kuhakikisha tunatengeneza mbinu bora zaidi ya kutengeneza mazingira ya uongozi na utawala kwenye jiji la Dar es Salaam. Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie fursa hii kuishukuru serikali kwa kuanzisha ama kwa kuipandisha hadhi manispaa ya Ilala kuwa jiji la Dar es Salaam. Mheshimiwa Naibu Spika, tunapozungumzia masuala ya majiji tunazungumzia maisha ya watu na makazi kwa maana ya urbanization. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, niseme tu kwamba Dar es Salaam kwa kipindi kirefu imekuwa ikiendeshwa bila master plan. Master plan ya mwisho iliandikwa mwaka 79, na kwa bahati mbaya hizi master plan huwa zinatakiwa kuuishwa kila baada ya miaka 5. Lakini master plan hii ilikuja kutangazwa kwenye gazeti la serikali mwaka 1984, miaka 5 muda ambao ilitakiwa master plan hii iuishwe. Lakini tokea wakati huo jiji hili limekosa master plan. Naomba nichukue fursa hii kuipongeza serikali kwamba mwezi Juni mwaka 2020 katika gazeti la serikali tumetangaziwa master plan ya jiji la Dar es Salaam. Mheshimiwa Naibu Spika, tunapozungumzia master plan ya jiji la Dar es Salaam tunazungumzia mkoa mzima wa Dar es Salaam, lakini tunazungumzia wilaya za jirani ambazo kutokana na ongezeko la makazi sasa zimeungana na jiji la Dar es Salaam. Wilaya ya Bagamoyo, wilaya ya Kibaha, wilaya ya Kisarawe, wilaya ya Mkuranga, zote sasa zimekuwa zimeungana na jiji la Dar es Salaam. Sasa tumepata jiji pale kwenye manispaa ya Ilala, imekuwa jiji la Dar es Salaam. Lakini juzi, Mheshimiwa Naibu Spika, tumeona manispaa ya Temeke nayo imeomba na ina vigezo vya kuwa jiji. Naamini Kinondoni nao itafika wataomba jiji. Naamini kuna siku Ubungo nao wataomba jiji. Tutakuwa na majiji mengi. Lakini dhana hasa ya kuwa na jiji ni dhana ya kupata mamlaka yenye uwezo wa kusimamia master plan hii ya jiji la Dar es Salaam. Wenzetu, na yuko mheshimiwa mbunge hapa alichangia kwenye mpango, kwenye majiji mengine wamewahi kutafuta namna bora zaidi ya kuhakikisha majiji haya yanakuwa na miundombinu ya uhakika na uongozi ambao unaweza ukasaidia maisha ya wakazi wa jiji lile kuwa maisha yanayoendana na maeneo mengine. Ziko nchi zilitengeneza wizara ya masuala ya jiji, ziko nchi zimetengeneza mamlaka ya kusimamia jiji. Niiombe serikali iangalie Dar es Salaam na maeneo yanayozunguka maana jiji hili ndio linazalisha zaidi ya 70% ya mapato ya nchi yetu, iweze kutengeneza mfumo ambao utasaidia kuboresha makazi ya wananchi. Mheshimiwa Zungu hapa amesema leo Dar es Salaam tunavyozungumza mvua zimenyesha, Dar es Salaam haipitiki, maisha ya wananchi yamekuwa ya tabu. Leo mtu kutoka kule Mzinga Magore, mtu kutoka Bomba Mbili Majoe, mtu kutoka kule kwa Mpemba Majoe, kutoka kule kwa Mkolemba anatumia zaidi ya shilingi 1000 kupanda bajaji imfikishe kwenye eneo la kupata usafiri kwenda mjini. Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nitaungana na wenzangu kuendelea kusihi serikali iangalie umuhimu wa mradi wa Dar es Salaam Metropolitan Development Project DMDP Phase 2. Na mimi niseme tu pamoja na kuungana na wenzangu kwamba tunapozungumza kwenye bajeti ya TAMISEMI, dada yetu Ummy Mwalimu ni mchapakazi, hilo hatuna shaka, ana manaibu waziri wazuri, lakini wenzetu hawa ni watumiaji wa bajeti kama sisi wengine. Naamini tujipange vizuri kwenye mchango wa kuishauri serikali jinsi ya kupata fedha kwenye bajeti ya Wizara ya Fedha na bajeti kuu ya Taifa, ili miundombinu ya Dar es Salaam iweze kuboreka, wananchi wale waendelee kuzalisha uchumi na mapato ya taifa hili yazidi kuboreka kupitia miundombinu ya barabara. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niseme jambo moja. Waheshimiwa wabunge, katika kipindi cha kampeni na katika michango yetu mingi humu ndani tunasema kwamba serikali imefanya kazi kubwa sana kwenye sekta ya afya, sekta ya elimu na sekta nyingine zinazosimamiwa na Wizara ya TAMISEMI. Zimejengwa zahanati nyingi, zimejengwa vituo vya afya vingi, zimejengwa hospitali za wilaya, shule kongwe zimekarabatiwa na kazi ya ujenzi wa miundombinu ya elimu na afya inaendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kusema jambo moja, hasa katika nyakati hizi ambapo miradi yetu mingi hii inatekelezwa kwa force account. Kazi hizi zimefanywa na wakurugenzi na watendaji wa halmashauri zetu nchi nzima. Sikatai, yawezekana wako watendaji wachache wenye mapungufu, lakini Mheshimiwa Naibu Spika, wako watendaji wengi wanaofanya kazi nzuri ya ujenzi wa taifa hili. Mimi niwaombe waheshimiwa wabunge na nikuombe Mheshimiwa Naibu Spika na niombe serikali. Waheshimiwa wabunge ni wajumbe wa kamati za fedha na utawala kwenye halmashauri zetu, na kamati hizi ndiyo mamlaka ya nidhamu ya watumishi wote ndani ya halmashauri. Niwaombe sana, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Wale watumishi wenye mapungufu tuwachukulie hatua kwa mujibu wa kanuni za utumishi wa umma na sheria ya utumishi wa umma, na wale wanaofanya vizuri tuwapongeze. Tusimbebeshe waziri wa TAMISEMI mzigo wa kuwa disciplinary authority ya paka mtendaji wa kata majukumu ambayo ni ya kwetu kule kwenye halmashauri. Tusigeuze bunge hili ikawa ni sehemu ya kuja kusulubu watu ambao bahati mbaya wengine nao hawana uwezo wa kuja kujitetea. Lakini nikuombe Mheshimiwa Naibu Spika, niiombe serikali iendelee kusimamia nidhamu ya watumishi, lakini na sisi tuwaangalie wenzetu binadamu wenzetu.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Jerry Slaa, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kumpa taarifa msemaji na nimpongeze kwa alivyoanza, lakini ningeomba amalizie kusema Dar es Salaam isiwe na mamlaka, Dar es Salaam iwe na wizara ya kuendesha Dar es Salaam.
Sasa unaipokea hiyo taarifa ambayo imekuja kwa namna ya wazo jipya?
Mheshimiwa Naibu Spika anaipokea kwa mikono miwili na ametujenga, na ndio maana nikasema iko miji ilichukua mbinu tofauti ili serikali iangalie maeneo haya kwa maana ya wizara kama Dar es Salaam Metropolitan Authority, ili tupate mamlaka nzuri ya kusimamia. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo, naomba kuwasilisha, naunga mkono hoja.
Asante sana.